For NG. Good boy. I love you.
Own business. Too many people in other people's business. If you want a peaceful life, mind your business. I told you to wear your mask. Thank you. And enjoy some chicken tikka curry.
Dada.
I would like to give some of my people, my beautiful people, some very, very critical advice, okay? Wear your mask when you're talking, please. Thank you. Thank you. Corona is real out here, people, okay? Learn to mind your
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Naseeb Junior aliweza kucheka sana siku ya jana basi ni baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuposti ya klipu fulani hivi ambayo ikimuonyesha yeye na Naseeb Junior, lakini pia wakiwa kama wamejiadmit fulani, lakini pia Tanasha Donna Oketch hapo hapo akiwa anaongea lugha fulani kama vile inaendana na Kihindi. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kiliweza kumfanya Naseeb Junior aweze kucheka kinoma noma, kwa sababu siku zote tunajua Naseeb Junior ni mtu ambaye amekuwa akipenda sana kucheka, lakini tu pale pindi ambapo wewe utaweza kumfurahisha. So bwana Tanasha Donna Oketch ni kama vile aliweza kumfurahisha sana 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 mwanae Naseeb Junior, na tuliona ni jinsi gani ambavyo Naseeb Junior aliweza kucheka na aliweza kufurahi sana, kwa sababu ni kitu ambacho yeye kama vile Naseeb Junior amekuwa akikipenda sana katika swala la yeye kucheka, kwa sababu kucheka kwa Naseeb Junior ni kama vile kuna mgaia uhuru fulani, lakini pia kuna mpa amani, kwa sababu unajua bana, ndio maana wabongo wengi tunaambiwa wewe cheka ili uweze kuongeza umri wako wa kuishi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch kwa Naseeb Junior. Siku zote amekuwa akimweka Naseeb Junior awe happy, awe free, lakini pia awe mtoto ambaye ana confidence enough, lakini pia awe mtoto ambaye anajielewa. Na ndio maana siku zote tunaona Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo vingemfanya yeye Naseeb Junior awe imara na awe madhubuti kweli kweli. So kicheko bwana cha Naseeb Junior ni kicheko kimoja hivi cha hatari sana, na kicheko fulani hivi bwana kama vile cha kukera na kama vile kile cha baba yake Diamondplatnumz, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamondplatnumz huwa anachekaga, au hasa akitaka tu kwamba akutie hasira au akukejeli, basi utaona ni jinsi gani ambavyo Diamondplatnumz angeweza kucheka, na kicheko kile pale kinaonekana kabisa ni kama kile kile cha Naseeb Junior. The way ambavyo amekuwa akicheka Diamondplatnumz inaonekana kabisa ni the way ambavyo amekuwa akicheka Naseeb Junior, kitu ambacho kusema za kweli ni kitu ambacho kinaonekana kama vile Naseeb Junior amekopi kila kitu kutoka kwa baba yake Diamondplatnumz. So bwana, tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kuwa na vituko vikubwa sana kutoka kumgea mwanae Naseeb Junior, ili mradi tu ahakikishe kwamba Naseeb Junior anakuwa happy, anacheka, anafurahi, na ndio kitu ambacho siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya sana kwa Naseeb Junior, kumuonyesha kwamba always kwamba yeye yupo pamoja na Naseeb Junior na kumuonyesha kwamba yeye ndo atamgea furaha zote mwanae, lakini pia mwanae yeye ndo atampa furaha zote, kwa sababu Naseeb Junior akiwa happy basi ujue kabisa na Tanasha Donna Oketch atakuwa happy. Kwa kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimsukumia, lakini pia kikimgea matumaini makubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kuonekana kabisa Tanasha Donna Oketch she feel good, ambapo atamuona na nani atamuona Naseeb Junior akiwa good, lakini pia akiwa fresh.
So bwana, mapenzi ambayo siku zote amekuwa akionyesha Tanasha Donna Oketch kwa Naseeb Junior ni mapenzi makubwa sana, na ni mapenzi ambayo mama wengine wanatakiwa kuiga sana kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu siku zote Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa mama bora sana kwa upande wa Naseeb Junior, na ameonekana kumfariji sana Naseeb Junior na asijione kama vile yeye ni mnyonge sana na kuna kitu ambacho ameweza kukikosa kutokana na kutokuwa karibu na baba yake, bali ameendelea kufanya na kumwonyesha kwamba yeye kama yeye awe happy, lakini pia ajue kabisa mama yupo kwa ajili yake, na kitu hicho hapo kitaweza kumfaa sana, na Naseeb Junior ataweza kuwa moja kati ya watoto ambao siku zote watakuwa happy, lakini pia watakuwa na upendo mkubwa kutoka kwa mama yake kutokana na mazingira ambayo amekuwa akilelewa na mama yake Tanasha Donna Oketch. So Naseeb Junior bwana amekuwa akipata sana mafunzo yoyote yale ambayo yangekuwa bora sana kwa upande wake, kwa sababu pia amekuwa mama ambaye amekuwa na mama ambaye amekuwa akijitambua siku zote na kuona ni jinsi gani ambavyo mtoto anataka kitu gani, na ndio maana Tanasha Donna Oketch always amekuwa hakagi nyuma sana katika swala la kuweza kumfundisha chochote kile ambacho anathinki kabisa Naseeb Junior ingeweza kuwa ngao yake kubwa sana katika maisha yake na ingemfanya maisha yake yawe mazuri na aweze kucontrol maisha yake pindi atakapokuwa mkubwa. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch siku zote, na kuhakikisha kwamba hapotezi step hata moja, kuhakikisha kwamba Naseeb Junior anakuwa kama vile yeye anavyotaka yeye na wala sio mtu mwingine anavyotaka yeye. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kikubwa sana ambacho amekuwa kikipata Naseeb Junior katika upande wa mama yake Tanasha Donna Oketch. So bana, Naseeb Junior ameweza kuweza kupata malezi makubwa sana, lakini malezi yanayoeleweka sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always ameonekana akiwa makini sana na kutaka Naseeb Junior asitake kufanya kabisa michezo hatari, kwa sababu yule ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo kama angekuwa na michezo hatari ingeweza kumuaffect yeye, lakini pia pamoja na mama yake, kwa sababu mama yake ndio mlezi namba moja. Kwa hiyo chochote ambacho kingeweza kumpata Naseeb Junior lazima kingeweza kumwathiri na kingeweza kuleta effect kubwa sana kwa upande wa nani, kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Na ndio maana always siku zote Tanasha Donna Oketch ameweza kuwa makini sana na Naseeb Junior na kutotaka kabisa situation yoyote iweze kutokea kwa upande wa Naseeb Junior, na ndio kitu ambacho siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya kwa mwanae. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukuambia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kuturn on, lakini pia kuwa wa kwanza kuweza kulike, kushare, utakuwa umetisha sana.